Hey guys, mambo vipi? Kwenye hii video leo nitawaonyesha namna gani unaweza kutengeneza split screen. Yaani split screen effect ni screen ambayo inaonyesha picha mara mbili au mara tatu. Yaani inaonyesha picha mara mbili, matukio mawili kwa pamoja. Kwa hiyo nitaenda kukuelekeza namna gani unaweza ukafanya hivyo kama unavyoona hapo kwenye screen. Nadhani pia ushakutana na video za namna hii, iwe kwenye music au kwenye movie au kwenye matangazo. Naamini ushawahi kukutana nayo. Kama hujawahi kukutana nayo basi utakuwa hujafuatilia wewe kama editor namna gani ya kuona vitu tofauti tofauti, lakini naamini ushawahi kukutana na kitu kama hiki. Kama unafahamu pia basi good, ni kitu kizuri, lakini pia kama kwa wewe ambaye hujui ndo unatamani kujua, basi hii video itakusaidia kufahamu kutumia hiyo split screen effect. Twende zetu nikakufundisha namna gani unaweza kufanya hivyo.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one-on-one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, Design na Branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo. Utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.
Yes, kama nilivyokuambia, cha kufanya cha kwanza nitatoa hizi, nitafuta kama unavyoona. So nikifuta nitakuja kuchukua zile video ambazo nilisha hizi hapa nishaweka hapa, nitaichukua nitaiweka hapa. Yes, ambayo ni hii hapa, nadhani naiona. Yes. Okay, ni hii hapa, nadhani naiona. Tapunguza tu, tutaweka mpaka hapa. Alafu pia tutaenda kuchukua video ya pili ambayo ni hii hapa, nadhani naiona, nitachukua nitaweka hapa. Hii hapa video yetu hii hapa. Okay, sawa. Na cha tatu nitaenda kuchukua video ya tatu ambayo ni hii hapa, nitakuja kuiweka hapa chini. Sorry, nitakuja kuichukua nitaweka hapa chini hivi. Yes, hii hapa. Kwa hiyo kitu kinachofuata nitafanya kitu kimoja. Kwanza nitaweka kivuli video zote tatu, layer zote tatu za video, alafu nitakuja kwenye effect. Kwenye effect nitakuja kuandika hapa crop. Nitakuja kuandika crop kama hivi. Yes, nitaandika crop, nitachukua hii crop nitaenda kuweka kwenye hizi video zote, nitaweka hapa. Nikishaweka maana yake moja kwa moja kila video hapa nishaweka crop. Kwa hiyo cha kufanya nitafanya kitu kimoja. Video ya kwanza nitaenda kwenye effect control, nitaenda kufanyaje? Nataka nikate hiyo video. Kwa hiyo nitafanya kitu kimoja, kama kwa mfano hii nataka iwe kwa juu, kwa hiyo nitaweka mpaka hapa. Sawa? Nitaweka hapa. Alafu hii video ya pili kama hii tayari ya hii tayari, sawa? Nimekata kwa chini imeenda kwa juu. Nitakuja video ya pili pia na yenyewe nitakata mpaka hapa, nita crop mpaka hapa. Yes, nita crop. Alafu video hii ya tatu, by the way nitaweka tu sehemu ambapo mimi napataka, labda kwa hapa hivi. Yes, hivi. Yes, mpaka hapa naamini ushaanza kupata kitu. Unaona hii hapa. Kwa hiyo tutafanya kitu kimoja. Okay, ngoja tufanye hivi. Ngoja tufanye hivi. Tusogeze hivi. Yes, hii hapa. Sasa kinachofuata tutafanya kitu kimoja. Utaenda kwenye pen hii hapa, tool ili hapo, utaenda kwenye pen, utakuja kuchora hapo, utakuja kugusa hapo mara moja tap, alafu utaenda kugusa kwa mwishoni kabisa hivi.
Ushagusa namna hii, ukishamaliza moja kwa moja utaenda hapa kwenye shape, utakuja hapa uta click mara moja, alafu utaikuza kidogo. Yes. Yes, hivi naamini umeiona hii hapa, hii layer yetu ambayo ile hii tumecholea kama kiframe ambacho kitatenganisha, kitaonekana video tofauti tofauti. Okay, nitarefusha hii video mpaka hapa. Nikisharefusha pia nitakubonyeza, nitashikilia kwenye keyboard Alt, nitashikilia Alt, nitapandisha kwa juu kidogo. Hii zitakuwa mbili. Sasa kama zinakuwa mbili, hii nyingine nitashusha kwa chini. Kama zinakuwa mbili, hii nyingine nitashusha kwa chini. Kwa hiyo nitakuja hii hapa, hii ya chini, nitaenda kwenye point, nitashusha chini hapo hivi hivi. Yes, moja kwa moja unaona kabisa imetenganisha, zimetenganisha yani video ambayo unaiona, ngoja, okay, ile pale ya juu ile kuna bidi tuipandishe ile video ya juu ionekane vizuri. Ile video ya juu tuangalie ni ipi, ni hii hapa. Okay, basi cha kufanya hii video juu tutakuja tutapandisha kidogo hivi, alafu tutakuja kwenye crop tutashusha kidogo ionekane mpaka hapa. Yes, moja kwa moja unajikuta umepata kitu kama hiki. Sijui umenielewa eh? Unapata kitu kama hiki kizuri ambacho kinavutia. Kama kwenye movie nadhani naona pia kama kuna movie labda wanataka kuonyesha tukio manne au matatu kwa mara moja, unakuta wanafanya hivi, katikati kuna mtu anatembea, kule kuna gari linakuja, alafu kuna mtu anakuja abeba silaha. Kwa hiyo unaona kitu kama hicho. Lakini pia ya pili, hii ya kwanza tumeweka hivi, inakuja inatembea, labda inabadilika pia nyingine. Kwa hiyo tunafanya kitu kimoja, tutapunguza hapa, alafu tutaenda kwenye material yetu, tutachukua video, labda tuchukue hii video hii hapa, sawa. Tutachukua hii video tutaweka hapa pembeni, sawa. Alafu tutaenda kuchukua video nyingine hii hapa, labda tutaweka kwa chini. Kwa hiyo hizi video zitakuwa hizi hapa, zitakuwa hizi hapa. Lakini pia hii ya kwanza tutasema frame full ikae sawa, na hii ya pili tutasema frame full ikae sawa. Kwa hiyo tutasogeza, tutafanya kitu kimoja kwanza, tutatafuta wembe ulipo. Mimi nabonyeza C napata kiwembe, nitakata, na hii ya pili nitakata, alafu nitabonyeza V nitafuta hizi hapa, sawa. Hizi sasa cha kufanya nitafanya kitu kimoja. Hii hapa nadhani naiona ya kwanza nitaweka kivuli kama kawaida, sawa, unavyoiona. Nitaenda kwenye effect, effect hapo, nitakuja hapo kwenye effect, nitachukua crop, nitakuja kuweka kwenye hizo video. Nikishaweka basi video ya kwanza mimi nitafanya kitu kimoja, nitakuja hapa video ya kwanza kabisa mimi nitakachofanya nitapunguza hivi, nitasogeza kwa pembeni hapa hapa, nadhani naiona. Yes. Na video ya pili hii hapa nitaisogeza tu hivi, nitasogeza tu kwa hivi kwa pembeni, alafu nita rotate kidogo hivi, alafu nita zoom, nitapandisha hivi kidogo, alafu na hii ya juu sasa na yenyewe nita rotate kidogo, unaona, alafu nitaizoom, sijui umenielewa eh? Alafu nitapandisha kwa hivi, sijui umenielewa? Maanake video yetu itakuwa hivi unavyoiona. Sasa cha mwisho zaidi nitaenda pia kwenye pen, nitagusa hapo mara moja hapo juu mara moja, alafu nitakuja pia kugusa hapa chini mara moja. Nikishagusa tu hapa moja kwa moja nadhani umeona, kwa sababu tulikuwa tushaweka tayari, tushaweka tayari kwenye kile kipimo. Kwa hiyo mimi nitarefusha tu mpaka hapa. Nikisharefusha mpaka hapa, nitakuja hapa nitarefusha tena kidogo mpaka hapa. Yes, inakuwa muundo huu. Kwa hiyo ngoja tuzoom hivi, okay, iko sawa. Kwa hiyo moja kwa moja video yako tayari umeshatengeneza split screen ambayo inaonyesha matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ni njia nzuri sana ya kufanya hiyo effect au kufanya hiyo split screen kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, basi naamini kupitia hii video ushaelewa sasa kumbe Kuna uwezekano wa kufanya hivyo, lakini pia una uwezo wa kwenda kufanya hizo frame ambazo nilizochora chora kwenda kufanya kwenye Adobe Photoshop, kwenda kufanya kwenye After Effects. Ni wewe tu unavyotaka kufanyia kwenye programu gani, lakini naamini kupitia hii video imekusaidia kufahamu hicho kitu unawezaje kufanya. Lakini pia kama umelipenda somo langu la leo, basi nikwambie tu unaweza ukacomment hapa sehemu ya comment ukaniambia, "Director Wezo, nimelipenda sana na kuna kitu kizuri sana nimejifunza." Sina mengi zaidi, kikubwa tu endelea kusubscribe, kucomment na pia usisahau kwenda pale kwenye page yangu ya Instagram kunifollow kama Director Wezo, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Pia pale Facebook unaenda pale unanifollow kama Director Wezo, utakuwa umetisha sana. Tukutane kwenye somo lingine. Kama una maswali yoyote basi unaweza kuniuliza, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji plug, nadhani kila kitu kiko wazi hapa kwenye YouTube. Kuna mawasiliano yangu hapo kwa juu, au unaweza ukachukua hapo kwenye bana ukanipigia, au kwenye bio ya YouTube kuna namba zangu hapo, unaweza kuchukua kunipigia na kuniambia unataka kitu gani. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa niliposti juzi lati kala za lati wakaniambia wanazihitaji. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi, unaweza kunipigia, nitakwambia bei gani, alafu nitakupa. Zipo 10 ambazo ziko special sana kwenye upande wa kwa wale ambao wanatumia Canon, wanatumia Sony, ni nzuri sana hizo. Kwa hiyo karibu sana, tukutane kwenye somo lingine.
Yeah. Let's go. Director Wezo. The teachers in the building. Turn it up. Nimekuja kutafuta maarifa, sio bahati. Kila lesson hapa inanipa thamani.